Anakuhakikishia maisha ya kifahari na staladhi za kila aina. A. Tambua muktadha wa dondoo hili, alama 4. Jadili umuhimu wa msemaji katika kujenga ploti na maudhui ya riwaya, alama 16. Hivyo tunaona muktadha wa dondoo hilo. Haya yalikuwa ni maneno ya Chifu Mshabaha akimwambia Mangwasha. Walikuwa katika ofisi ya Chifu Mshabaha na ni wakati ambapo Mangwasha alikuwa amekuja kumwomba Chifu Mshabaha likizo ya kwenda kufanya harusi. Ndio tunaona anamwambia Sagilu anakuhakikishia maisha ya kifahari na staladhi za kila aina. Wewe umekazana kufuata kijitu kama kile kisicho na mbele wala nyuma. Umuhimu wa msemaji katika kujenga ploti na maudhui. Msemaji ni Chifu Mshabaha ametumiwa kufanya katika kujenga ploti. Kuna pale anapopanga maovu kwa Lonare. Pia kutopendezwa na posa ya Mrima, hiyo panatokea mvutano baina yake na Mangwasha. Hadi Mangwasha anamwambia kwamba umemchagua anayempenda. Pia kuna kumpa Mangwasha likizo. Pia kuna kufika kiwanjani akiandamana na mkurugenzi wa ardhi, ambapo tunamuona akiwa mkali na mdadisi. Umejuaje? Pia anamwangalia Sauni kwa jicho kali. Pia kuna kuondoka kazi siku aliyotembelewa na Sihaba, na anapanda gari na kutoka mbio. Kisha kuna kupigwa kalamu kutokana na matokeo duni ya wateuzi wa ujumbe, na baadaye anamwambaa Sagilu. Sasa alikuwa amekuwa majununi, yani mtu ambaye hajielewi, na kutembelea afisi ya Mangwasha ili kuomba msamaha na msaada ili apate mkopo. Kumbuka kwamba hakuwa analipa ushuru katika biashara zake. Haya, tuende katika ujenzi wa maudhui. Maudhui tunajua ni masuala makuu yanayozungumziwa katika kazi ya fasihi. Mwanzo Chifu Mshabaha ametumia kuchimuza maudhui mbalimbali kama vile ukabila, alikuwa na upendeleo anapoajiri wakule tupu katika ile ofisi. Pia anapomwambia Mangwasha kwamba Waketwa ni watu wasio na akili hata ya kuchagua mchumba. Hivyo alikuwa na hisia ambazo ni za kikabila. Alafu pia ni anaendeleza maudhui ya siasa, alikuwa mfuasi wa Mtemi Lesulia hadi wanajumuika naye katika ofisi samahani, nyumbani kwa Mtemi Lesulia na pia kule katika hoteli ya Saturn ili kupanga mikakati ya kisiasa. Ufisadi, alikuwa akipokea hongo ili kuwafurusha wenyeji kutoka kwao, hakuwa analipa ushuru katika biashara zake. Jambo lingine tunamuona ukatili. Aliendeleza maudhui ya ukatili kwa kushirikiana na vibaraka wengine ili kuwapoka Waketwa haki yao ya makazi. Pia anapomvuta Mangwasha inaonyesha ni ukatili, ilhali anajua kwamba Mangwasha alikuwa amemfanyia kazi kwa muda mrefu na alikuwa amemakinika. Leo hii amemwachisha kazi na anajua Mangwasha alikuwa anaitegemea ili kuweza kuwalisha wanawe. Pia ni msaliti, anasaliti wanamatuo ambao ni watawaliwa wake kwa kushiriki katika kuchoma makazi yao. Pia ni muovu, pia ni msaliti anapoamua kutomuongelesha Mwamba Sagilu. Licha ya kwamba Sagilu alikuwa rafiki yake, baada ya kupoteza ile kazi, kumwaga unga, anaamua kumwamba Sagilu ambaye alikuwa rafiki yake. Pia kuna uovu, naambiwa kwamba alikuwa akikusanya mzigo wa miba kwa yale aliyofanya. Pia kuna uongozi mbaya, anakiuka haki ya watawaliwa kusikilizwa. Kwa mfano anapowaambia kwamba wamefika kule kujua jinsi ya kuendelea mbele na si kuhusiana na shughuli za kisiasa. Pia anatumia mamlaka yake vibaya anapotaka kwamba Mangwasha amuoe rafiki yake. Pia anapofika, anapotumia uongozi wake ili kuwapoka haki watawaliwa wake. Pia kuna dhuluma, anampa Mangwasha kazi zisizo zake kama utopasi, anamdhihaki kwa mfano kwa kumwambia, "Msichana, nilidhani una hekima, kumbe huna hata chembe." Pia kushiriki katika unyakuzi wa ardhi ya Matango. Hadi wakati mwingine, nimekuwa ni nahodha wako Vikerubo. Usisahau kucomment hapo chini ikiwa kuna kitu ambacho umeona hoja au unataka kurekebisha, unaweza kufanya hivyo. Alafu pia subscribe, share na utaweza kuendeleza jumuiya yetu iweze kuwa. Hadi wakati mwingine, kwaheri.